Wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi adhim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia tena katika kuelezana faida hii ya Suratul Fatiha. Sema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatihatul Kitabi, yani hii Suratul Fatiha wa Ayatul Kursiyu, na Ayatul Kursiyu hizi mbili, Mtume anasema la yaqra'uhuma abdun fi darihi, mja asipozisoma sura hizi mbili katika nyumba yake, Suratul Fatiha na Ayatul Kursiyu usipozisoma katika nyumba yako, basi Mtume anasema fatusibuhum fi dhalika alyawmi, siku hiyo utapatwa ainu insi au jini, utapatwa na kijicho na hasadi ya watu au na hasadi ya majini. Suratul Fatiha na Ayatul Kursiyu usipozisoma, asema kwa siku katika nyumba yako, basi fatusibuhum fi dhalika alyawmi, utapatwa katika siku hiyo ainun insi, kijicho, hasadi ya watu au jini, au utapata hasadi ya jini. Kwa sura hizi mbili Alhamdu na Ayat Kursiyu, ikipita siku hujazisoma katika nyumba yako, basi utapata ainun, kijicho, hasadi ya jini au hasadi ya watu, hasadi ya watu au hasadi ya jini. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri sura hizi mbili, tusiache kuzisoma kila siku katika majumba yetu walau mara moja moja, ili tuepukane na hizo hasadi za watu na hasadi za majini inshallah. Tumuombe Allah tufanyie wepesi, tukutane katika darasa inayokuja mbele inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.